Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala aidan wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo mada yetu itakuwa umoja. Mada yetu itakuwa umoja, kwa sababu sasa hivi katika dunia umoja unaimbwa kama nyimbo tu basi. Kama unavyoona watu wanapokwenda kwenye sherehe wanaimba nyimbo zao, lakini wakitoka pale hakuna hata mmoja mwenye mazingatio ya zile nyimbo. Kila mmoja atoka akienda kufanya lake. Sasa ndiyo ilivyo, panaambiwa tu, panaimbwa tu, waktasimu bihablillahi jamian. Watu wote wanasema hivyo, kila kundi linasema hivyo, hakuna kundi lisilokubaliana na aya hii, lakini limekubaliana nayo kwa maneno, sio kwa vitendo. Ukimwambia haya basi Allah na mtume wake wametuunganisha, washatuonia mpango ambao kwa mpango huo sisi tutakuwa pamoja. Haukubali ule mpango, hata kama mpango ule kaupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama bwana mtume kautangaza mpango ule, lao kasema tena katika mpango huo, hapa ndipo mtakaposhikamana nyote, lakini madhali hukwenda kwenye upande wake, basi hakubali. Kwa hivyo waktasimu sasa imekuwa kama nyimbo tu, lakini nia ipo, nia ipo. Wako watu bado wana nia kwamba Waislamu wote wakutane wawe kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza mambo ya kuwa pamoja, siku moja aliwaambia maswahaba zake, akawaambia hivi, aliwaambia kwamba Mayahudi waligawika mafungu 72, Mayahudi makundi 72, mtume wao mmoja, kitabu chao kimoja, lakini pamoja na mtume yupo anawaambia, pamoja na kitabu chao kipo kinasoma, lakini waligawika makundi 72. Na katika makundi hayo 72 mtume anasema ni kundi moja tu ndilo litakaloingia peponi, kwa maana makundi 71 yote yataingia motoni. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala musifarikiane. Ndani ya mfaraka ndio kunapatikana haya makundi ya kuingia motoni mengi. Akawambia tena Manaswara wamekuwa wao, walikuwa wao makundi 72. Manaswara walikuwa makundi 72, 73. Mayahudi 72, Manaswara 73 makundi. Mtume wao mmoja, kitabu chao kimoja, lakini walikatika wakagawika makundi 73. Katika makundi 73 ni kundi moja tu ndio litaingia peponi, lakini makundi 72 yote motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tena, umma wangu utakatika, utagawika makundi 74. Umati Muhammadi utakuwa una makundi 74. Katika makundi 74 basi ni kundi moja tu ndio litaingia peponi, makundi 73 no yote ni ya motoni. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Haja anawaeleza hivi, makusudio ni kwamba washikamane, waue makundi, Makundi yawe hayapo, liwepo kundi moja tu, halafu wote watu waingie peponi. Sasa hivi nadhani yametimia makundi 74 kama vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama makundi yatakuwa katika umma wake 74, makundi 73 yote yataingia motoni. Kwa hivyo hili si jambo la maskhara, ndio maana tukasema kwamba lipatikane kundi moja tu. Na je, tujiulize, hili kundi moja linalotakiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu hakulitengeneza mpaka akaondoka? Hakuacha msemo wa kundi moja, hakuacha nadharia ya hili kundi moja. Ye kafa kawaacha tu Waislamu wawe katika makundi kemkem kama haya 74, halafu yaingie motoni makundi 73. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulieleza kundi ambalo watu wakishikamana na kundi hilo ndio watafanikiwa kuingia peponi. Si kweli, si kweli kwamba Mtume Muhammad eti kaondoka hakulisema kundi la peponi, na wala pengine hakulitaja. Maanake wengine wanafikiria hata hakutaja, lakini kundi lipo, kundi lipo alilolitaka Mtume. Na kama mtu hakushikamana na kundi hilo, basi atashikamana na makundi hayo 73, atakuwa yumo moja katika makundi 73. Na pakwenda atakapokwenda, Mtume ameshasema ataingia motoni. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Sasa leo hapa tunalitaja kundi, tutalitaja kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wengine ukiwaambia sasa bana tuwe katika kundi moja, bana tuliangalie sasa kundi alilolitaka mtume, wakwambia hakuna bana, sie Sunni wal Jamaa. Mtume kasema kundi moja. Ukisema Sunni wal Jamaa, maana yake Sunni na jamaa, hayo ni makundi mawili. Ukisema Sunni wal Jamaa, sisi kundi letu ni Sunni wal Jamaa, maana yake wewe umo katika makundi mawili, sio moja. Halafu hili Sunni wal Jamaa sio kwamba yako haya mawili tu. Sunni imekatika, ina makundi kem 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 kem, na wal Jamaa nayo imekatika vile vile, ina makundi kede kede. Kwa hivyo Sunni wal Jamaa sio kundi alilolitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lipi sasa basi? Tulione kundi alilolitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka, kabla hajakufa, bado siku zake ni chache, zimebakia siku 40 na kidogo, aliwakusanya masahaba wote, anatengeneza sasa Mtume kundi ambalo yeye anataka watu wote washikamane na kundi hilo. Tena kundi hilo Mtume kalichagulia na viongozi kabisa. Sasa wewe ndugu yangu, ukiwa ukisema kwamba Sunni wal Jamaa ndio kundi lako, kundi la Sunni wal Jamaa mbele ya Mwenyezi Mungu haliko. Kundi wa Sunni wal Jamaa mbele ya Mtume halipo. Lipo kundi moja. Ukisema mie Sunni wal Jamaa, maana yake wewe umo katika Sunni, na hiyo Sunni ina makundi kemkem kama nilivyosema. Ukisema wewe uko katika jamaa, basi umo katika kundi la jamaa, na hiyo jamaa ina makundi kedekede. Kwa hivyo hayo yote sio waktasimu bihablillahi jamia. Moja linatakiwa wote wakutane katika kundi moja, tena wala tafaraku, na wala msifarikiane. Sasa tuone kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah hakutengeneza kundi, mtume kaondoka bila kulitaja ile kundi. Awaambie tu watu eti, awaambie Mayahudi waligawana makundi 72, moja ndio peponi, aliyobaki motoni. Manaswara kundi 73 makundi, moja peponi, aliyokwambia 72 motoni. Na mimi kundi langu, umati wangu utagawika makundi 74, ni kundi moja tu. Sasa itakuwa ajabu kwamba mtume awaeleze watu kundi lake ni moja tu na akawa hakulipanga. Lakini hasha lillahi, mtume kalitaja kundi na kalipanga kundi na kaliekea viongozi wake. Kwa hivyo tunasema, na tena mtume kasema, Allah kasema subhanahu wa ta'ala, wama atakum rasulu fakhuzuhu, yoyote atakayokupeni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na atakayokukatazeni basi katazikeni nalo, musing'ang'anie. Hatutakiwi sisi kumfata aliyekuwa si mtume. Mtume kasema kundi moja, Sisi tumetengeneza Sunni wal Jamaa, wengine wakaona Sunni wal Jamaa halija, yote haya ni makundi ya motoni tu, wakatengeza zao Ansari Sunna, wengine wakatengeneza Sunni wal Jamaa nini Wahabia, yakatengenezwa makundi, yakatengenezwa makundi. Lakini Mtume ameshasema kundi litakaloingia peponi, makundi ya umma wake ni 74, lakini litakaloingia peponi ni moja. Sasa tulitizame, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja kundi hili? Aliliweka au ndio haya tunayoyaona wanaojivunia watu, mie Sunni wal Jamaa, mie sijui hivi? Na hiyo Sunni wal Jamaa, ukisema Sunni wal Jamaa maana sio kundi moja. Haya yashakuwa mawili hapa, Sunni wal Jamaa, makundi mawili, sio moja. Motoni tu linatakiwa kundi moja. Halafu hili Sunni wal Jamaa, Sunni limekatika, lina makundi kedekede. Wal Jamaa limekatika nalo lina makundi kedekede. Haya yote sio, haya sio yote. Sasa sikia, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado siku 40 na kitu hivi afariki dunia. Alikaa mahali panaitwa Badri Kum. Hapa pana uwanja, pana uwanja mkubwa, na Badri Kum alikaa, ilikuwa wamemaliza hija. Masahaba wamemaliza hija, wanatoka masahaba wanaokwenda Yemen, wanaokwenda Madina na wanaokwenda sehemu nyingine. Wamefika kwenye njia ya panda, Mtume akawaambia masahaba zake, hapa kwanza simameni, hapa kwanza simameni. Wakasimama hapo Badri Kum. Badri Kum ni uwanja, ni kiwanja kikubwa, kiko mbali kidogo na Maka na kinaelekea upande wa Madina. Hapo ndio kwenye njia ya panda, wanaokwenda Yemen, wanaokwenda Madina, hapo Mtume akawaambia simameni hapa. Wakasimama masahaba, walikuwa wengine tayari wameshasogea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, hebu nendeni muwaite wale kushatangulia mbele. Watu wakapanda farasi kuwaita wale waliokuwa mbele, wakarudi nyuma. Kwa hivyo hapo walikutana, na ilikuwa mfungo tatu baada ya hija ya mwisho ya mtume, ya mfungo tatu, na Mtume ndio alikuweko hapo. Mtume akatengeneza membari, akajenga membari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipomalizwa kutengenezwa membari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya membari. Alipopanda juu ya membari, akamwita Saidina Ali bin Abi Talib, akamwambia panda juu ya membari. Saidina Ali bin Abi Talib akapanda juu ya membari. Yasikilize maneno aliyoyasema. Aliwaambia masahaba pale sasa, Omar akiwepo, Athmani akiwepo, Abubakari akiwepo, na masahaba wengi walikuweko hapo. Na baada Mtume kuzungumza na masahaba hapo, basi hakuzungumza tena na kundi la masahaba, kwa sababu muda wake ulikuwa nini, umeshafika. Akawaambia masahaba wote, kongamano la masahaba zangu, nakwambieni hivi, mimi muda wangu umefika na sasa naondoka. Kwa kuwa naondoka, na kuachieni sasa, na kupeni haya ninayokuelezeni. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili. Hapa Mtume anatengeneza kundi moja na analitengenezea wanasema analitengenezea viongozi wake, na anatengeneza kutokana na Qur'ani. Mtume akamwambia muda wangu wa kufa umefika, na sasa mimi sina muda tena, sasa nakwambieni. Basi kwanza kabla hajaeleza alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, panda kwenye kiriri. Sayyidina Ali akapanda juu ya kiriri, akapanda juu ya membari. Juu ya membari walikuwa wamesimama Mtume Muhammad na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mtume akasema hivi, akasema nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hapa Mtume anatengeneza kundi moja na analitengenezea uongozi. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu Na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Haya ndio aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kundi hilo moja Mtume alishalitengeneza. Ni lipi? Ni linalofuata kitabu na likakubali kuongozwa na watu wa nyumba yake. Hilo ndio kundi moja, yaliyobakia yote hayatambuliki. Sasa wewe ukisema mie kundi langu Sunni wal Jamaa halipo hapa, engesema Mtume nimekuachieni Sunni wal Jamaa, ni kitabu na Sunni wal Jamaa, basi tungekuwa hapana budi wote Waislamu wafuate Sunni wal Jamaa. Lakini hii Sunni wal Jamaa sio aliyoacha Mtume. Mtume hakuacha Sunni wal Jamaa na wala hakuambia Waislamu waongozwe na Sunni wal Jamaa. Mtume aliacha kitabu na aliacha watu wa nyumba yake. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo basi hamtopotea milele. Hili ndio kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu na watu wa nyumba yake. Kwa hivyo Mtume amechagua kwamba tuongozwe na kitabu na tuongozwe na watu wa nyumba yake. Halafu hakumaliza hapo, akawaambia tena, yoyote ambaye amenikiri mimi kwamba ndiyo kiongozi wake, basi nitakapoondoka, akanyanyua mkono wa Ali, huyo Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Hapa Mtume anatengeneza kundi moja tu na ashataja kiongozi wa hilo kundi atakuwa nani. Yoyote ambaye amenikiri mimi kwamba ndiyo kiongozi wake, basi nitakapoondoka mimi, huyo Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Barakallahu fikum walakum, barakallahu fikum walakum, barakallahu li walakum bilqur'ani alazim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu.